Course, kipindi cha kwanza tumeangalia mpira, Yanga wamecheza very down, wamecheza mpira wa kawaida sana, mpira wa chini sana, na Mtibwa tu wao wenyewe walikuwa wanakosa nafasi za wazi, pengine wangewaletea shida kipindi cha kwanza, lakini kipindi cha pili kama vile walikuja wakichechemea pia. Naweza nikasema bado Young Africans hawajapata wao wenyewe rhythm yao, chemistry bado haijajengeka, wachezaji wao wenyewe bado hawajapata momentum, ile gia ya kuondokea. Kwa hiyo wameshinda leo kwa Mtibwa kwa sababu of course Mtibwa ni timu ya kawaida sana kwa sasa. Hii kwa upande wa Yanga ni kama vile wamepiga bomu mochwari leo, kwa sababu mara ya mwisho ni lini Mtibwa alimfunga Young Africans? Mtibwa amekuwa kibonde, anafungwa kila kukicha, na kama Young Africans ambaye mimi naijua ingekuwa bora leo, Mtibwa angeokota leo goli 5, 6, 7 kawaida kabisa. Kwa sababu imagine Young Africans leo wachezaji wao wote muhimu ambao walikuwa wapewa nafasi ya kucheza leo wameingia, lakini bado mpira umechezwa kawaida. Umeona leo Celestine Ecua ameingia, walau amefunga goli. Lasiri Kouma amecheza leo, ambaye amekosekana pengine ni yule Musa Balakonte. Ukiangalia Andy Boba Boyeli pia amecheza. Kwa hiyo kwangu ukiniambia Young Africans leo amekushawishi, hawajacheza kwa swag. Yaani kusema kweli hawajanishawishi, hawajanivutia, bado wana kazi kubwa ya kufanya. Kocha ni mpya, Pedro Gonçalves nimemwona hapa. Na ameanza kidogo kidogo kuanza kuwapa wachezaji wengine nafasi ili wajenge confidence, lakini bado hata wao wenyewe leo wakienda nyumbani wanaweza wakasema of course tumeshinda, lakini bado kuna kitu kikubwa tunapaswa kukiongeza ili Yanga ianze kuwa tishio. Unajua Yanga ni timu inayoogopwa sana. Yanga ni timu tishio. Kwa misimu miwili mitatu nyuma ilikuwa ni moja ya timu ambayo unapokutana na timu fulani unajua kabisa mimi naenda kukutana na kiama leo. Yaani nakutana na Yanga ya kiama leo nitapasuka sana. Kwa hiyo ukianza kuwapa timu zingine madaraja ya kati kama hivi mwanya waanze kuzoea zoea, inakuwa sio sawa. Yanga ni timu ambayo inapaswa kuogopwa, sio timu ambayo leo unakuja kuifanyia majaribio ya mashuti na nini. Kama pale Diarra alipigiwa shuti moja dakika za jioni akaipunch ile pale, striker yuko karibu na goli anapiga upande ule ule ambaye Diarra alikuwa ameanguka, lakini kama ni striker ambaye ana utimamu wa akili alikuwa anapiga kwenye engo nyingine, anamletea Yanga shida, kwa sababu kama angepata goli ilikuwa ni 1-1, pressure inaendelea kuwa kubwa, sio? Kwa hiyo kwangu nafikiri bado kuna kazi kubwa ya kufanya. Of course wameleta makocha, nimemwona tayari Petro Gonçalves ameingia pale, lakini pia Pedro Felipe najua watafanya kazi nzuri. Pia ameingia mtaalamu Mabedi kama kocha msaidizi namba 2. Nafikiri Yanga ile ambayo watu walikuwa wanaitamani kuiona ya maziwa na asali inaweza ikarejea kupitia kwa hao makocha, lakini tuwape mechi 3, mechi 4 mbele. Kwa sasa tuwaache kwanza makocha waanze kutengeneza timu yao.
Friji anazungumzwa Dube, pengine anapigiwa makofi Prince Dube, akaingia Andy Bobo Boyeli, lakini Young Africans ukata wa magoli kutoka kwa wafungaji umeendelea kuwepo. Pengine bado hawajaonyesha kile ambacho wananchi wanakitegemea.
Prince Dube sio mchezaji mbaya. Nilishawahi kusema kwamba katika wachezaji ambao wanapaswa kuendelea kukumbatiwa na kuendelea kupewa moyo ni Prince Dube. Unajua Dube hata akiwa Azam alikuwa wa moto sana, lakini bado alikuwa anakosa magoli. Watu walikuwa waangalii kipindi kile akiwa Azam kwa sababu Azam ni timu ya kawaida. Alikuwa anakosa, alikosa goli la wazi dhidi ya KMC, tena goalkeeper hayupo kabisa golini, unaona? Lakini mwisho wa msimu anafunga 10 plus goals. Kama ni mshambuliaji mbaya hawezi akafunga goli zaidi ya 10. Na msimu jana alianza vibaya pia. Kama unakumbuka turning point ya Prince Mpumelelo Dube ilikuwa ni mechi ya Yanga dhidi ya Mazembe ugenini. Alipofunga goli akarejea kwenye momentum. Msimu jana almost ameinvolve karibia goli 16 17 ukijumlisha pamoja na assist. So kwangu sio mchezaji mbaya, lakini kuna pressure kubwa bado anayo. Anacheza kwenye pressure kubwa. Leo amepata nafasi, anashindwa kureceive, kufunga. Kwa hiyo akija kufunga goli, anachokosa sasa hivi ni kufunga goli ili a retain ile confidence yake. Akifunga goli mimi nafikiri Dube anaanza kufunga magoli. Msimu jana alipiga hat-trick. Kuna hat-trick alikuwa nayo kama unakumbuka. Kwa hiyo kwangu Dube sio mchezaji mbaya. Na mashabiki hapo nasikia bado anaimba jina la Dube. Kwa nini wanamuimba Dube na wamuimbi mchezaji mwingine? Kwa sababu wanajua kuna kipindi fulani kibaya anakipitia, yule pale anaenda kwa mashabiki. Yaani kuna kipindi kibaya anakipitia. Ni kipindi ambacho anapaswa ku-encourage, yani anapaswa kumencourage, kumtia moyo, lakini hata yeye anapaswa kutuliza pressure. Hii ni klabu ya Yanga. Unapokosa magoli leo atakuimbia hivi, kesho atakukataa. Lakini Ally Kamwe nampongeza kwa sababu amejaribu kuwa naye karibu. Nafikiri akija kupata momentum, akipata confidence, Dube anakuwa mchezaji mzuri sana. Na hata kama afungi Dube, ana ubora kuliko Boyeli uliomtaja. Wewe unamtaja Boyeli wewe? Yaani Boyeli, yule Boyeli unapomuona, Boyeli yule. Dube.
Mmoja ni kama Boeli watatu wanne hivi, kwa sababu Boeli watatu, kwa sababu Boeli anaruka ruka Boeli.
Mmoja friji
Yaani Boeli ni kama kurukaruka kwa maharage, lakini haya hivi yuko pale ndani ya boksi, maharage magumu haya hivi, yale maharage lazima uweke kwenye mkaa au kwenye kuni ndio ya hivi.
maharage magumu.
Dube ana faida anapokimbia pale mbele, mikimbio yake ile runs zake zinawachanganya mabeki na anajua namna gani ya kuendelea kuwavuruga, alafu anafunga watu wengine. Hafungi yeye, lakini watu wengine wanafunga viungo. Kwa nini? Kwa sababu yeye anahakikisha anawashikilia mabeki wawili hadi watatu hawatembea wapande juu. So ni mchezaji mzuri anayejua kufanya pressing, lakini anachokosa sasa hivi ni ile tu kuweka mpira kwenye wavu.
Umetaja hapo benchi jipya la Young Africans chini ya kocha Pedro Gonçalves na msaidizi wake Felipe Pedro, lakini pia Patrick Mabedi kama kocha kocha msaidizi namba 2. Klabu iko kwenye ligi ya mabingwa hatua ya makundi. Alikuwepo kocha aliyepita Romain Folz ameondoka. Tutarajia kuiona Yanga mpya chini ya makocha hawa, na wewe unatarajia hicho kitu au kama ilivyokuwa tu kwa Romain Folz kwamba hakuna kitu kitakachobadilika?
Unaona bana, umeuliza swali hapo kwamba tutarajie nini kwa benchi la ufundi jipya Pedro Gonçalves, lakini pia Pedro Felipe pamoja na Patrick Mabedi. Unajua kuna kitu ambacho watu wanapaswa kukifahamu. Huyu Pedro Gonçalves ndo kwanza anafundisha klabu senior club yani kwa maana timu ya wakubwa. Tena anafundisha klabu kubwa yenye malengo. Huyu sio kocha ambaye ameshafundisha klabu ya mpira wa miguu hasa kwa level ya senior team. Alikuwa timu za vijana pale, unakumbuka pale Angola, lakini pia timu ya taifa ya Angola ya vijana under 17, under 20, lakini pia akaja kuwa timu ya taifa. Kwa hajapata nafasi ya kufundisha klabu. So leo ndo anaanza kupata hiyo test ya kufundisha klabu kubwa kama ya Yanga yenye malengo makubwa. Utofauti ni nini? Unapokuwa kwenye timu ya taifa, wale wachezaji unawaletea wachezaji kutoka maeneo mbalimbali. Taifa fulani, taifa fulani, taifa fulani unakuwa nao. Lakini haupati muda wa kukaa nao kambini, kwa hiyo hawakuzoi pia. Lakini unakuwa kwenye klabu kubwa kama hivi, day to day activities, leo uko nao, kesho uko nao, unaendelea kuwajenga taratibu taratibu. Kwa hiyo kwangu bado ana kazi kubwa ya kufanya, apewe muda. Nafikiri anaweza labda pengine akaifanya Yanga, lakini simpi guarantee kwamba anaweza akawa labda kocha tishio kiivo, ni mapema sana kwa sababu sijamuona akifundisha klabu, hasa klabu kama Young Africans. Amefundisha timu za taifa tu, huko ndiko alikotokea. Lakini uwepo wa Patrick Mabedi pia naye ametokea pia timu ya taifa. Ukiangalia wote hao wamepita kwenye timu za taifa, hawajapita kwenye vilabu kama hivi ambapo vilabu vina misukosuko. Leo unaenda kucheza kwenye uwanja fulani, leo unaenda Turiani, kesho unaenda sijui Sokoine, kesho sijui unaenda wapi. Nafikiri apewe muda, wasimpe pressure kwa sasa. Ni kocha mpya, anaweza akatengeneza timu pengine ikawa nzuri. Yanga wana wachezaji bora sana, wao ndio wanaweza wakambeba pia kocha. Kocha anaweza akawa na uwezo mdogo, lakini wachezaji wa Yanga wanaweza wakatumia mbinu na wakamsaidia pia. Nimemaliza bwana.